Shinda. Yanga tumeshinda. Kama ulikuwa unatuombea tufungwe, basi tumeshinda. Unaumia ukiwa wapi? Yanga tumeshinda. Unaumia ukiwa wapi?
Yanga tumeshinda, unaumia ukiwa wapi? Au unateseka ukiwa wapi? Kwa sababu Yanga ikishindaga kuna mijitu inaumia, kuna mijitu inateseka na inajijua. Mimi sitaki kuitaja, nikiitaja mimi nitaita, ngoja niitaje tu, ni mikia nyuma. Guys, leo tulikuwa na mchezo katika mashindano ya Mapinduzi Cup, Yanga na TRA. Yanga tumefanikiwa kushinda goli moja, goli la Dudu Washawasha Celestin Ecua. Yes, ila Ecua ni mchezaji mzuri sana, sema bado ana mapepe mapepe hivi. Akikaa kwenye mfumo huyu Ecua huyu atakuwa anawasomba somba viumbe wa mi, ngoja tumpe muda, au wana Yanga mnasemaje? Ecua tumpe muda au mnasemaje wana Yanga? Nasoma komenti. Alafu pia leo nimefurahi sana kukiona kiwango cha Damaro. Mohamed Damaro Kamara, yule mwamba anakaba, anafika kwenye miguu, yani kile kiungo pale katikati pale amepatawala yeye tu, alafu kwa mbele pale amemwachia Duke Oga Abuya. Alafu pia nimefurahi sana kumuona nani huyu Ninju, kijana huyu Ninju, mtoto huyu amecheza vizuri sana, amelinda vizuri sana. Pia nimefurahi sana kukiona kiwango cha wachezaji wa Yanga wote wote, nimefurahi sana. Pia kikubwa kilichonifurahisha ni kumuona jeshi Yao Kouassi. Jeshi wana Yanga, naomba mniambie hapo kwenye komenti yao, andikeni kwenye komenti jeshi is back. Andikeni kwenye komenti hapo, alafu mimi nitazisoma na nitazijibu. Yao amerudi, nimefurahi sana japokuwa amecheza dakika chache, lakini I'm so happy kumuona akiwa amerudi katika uwanja. Mechi imetamatika, Yanga tumeshinda goli moja, TRA watoza ushuru wamegongwa konzi moja. Wamegongwa konzi moja hapa hapa moja tu, wamezimia watoza ushuru. Sasa mechi inayokuja Yanga tutacheza na Singida, hawa watoto wa Masanza walimalizeti hawa Singida Black Star. Mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini naiamini timu yangu ya Yanga tutamfunga Singida na tutaingia fainali. Alafu mechi inayokuja kwa mikia nyuma hawa Simba watacheza na Azam. Mikia nyuma wataenda kucheza na Azam, mabwana zao wamegongwa juzi, tena wanakuja kukutana nao katika mashindano ya Mapinduzi Cup. Ninafurahi nikiwa naona vitu kama hivi. Hapo Simba akigongwa anabaki hapo hapo, Azam anaenda fainali. Azam akifungwa na Simba, Azam anabaki, Simba anaenda fainali. Kwa hiyo sisi Yanga kwa mfano tukimfunga Singida tunakwenda fainali, Simba akimfunga Azam tunakutana fainali Simba na Yanga. Kwa mfano sisi Yanga tukafungwa na Singida, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi Yanga tunabaki, Singida anakwenda fainali, anaweza akacheza na Simba au na Azam. Kwa hiyo mechi inayokuja Yanga na Singida, Simba na mabwana zao Azam. Nacheka kwa dharau. Wana Yanga kwenye hizo mechi naomba tutabiri, hata kama wewe sio mwana Yanga, tabiri. Nasoma komenti hapo. Mimi nafurahi sana.